Unahitaji kufanya kilimo cha parachichi kwa ubora unaokubalika na soko la dunia, bado hujachelewa. Mhema Avocado Garden wana habari njema ya mafanikio. Wanayo miche ya parachichi aina ya Hasi kutoka katika kitalu kilichopo mtaa wa Kambarage, Njombe mjini. Hapa utapata miche ya ukubwa na bei tofauti kuanzia shilingi 3000 na kuendelea. Tunafanya kazi kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa saa 11 jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie namba 0755376655 au 0620377649. Wote mnakaribishwa.
Jeshi la polisi mkoani Katavi linawashikilia watu watano kwa tuhuma za wizi wa ng'ombe 58 katika wilaya ya Mlele, Mpanda na Tanganyika. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Katavi Sylvester Ibrahimu amesema kuwa ng'ombe 52 kati ya 58 zilizokuwa zimeibiwa walikutwa nazo watuhumiwa hao. Amesema Januari 18, 2022 jioni maeneo ya pori la Ibelamafipa wilayani Mlele Lukalu, Paulo aliripoti kituo cha polisi Inyonga akidai ameibiwa ng'ombe 32. Wezi hao walimvizia mchungaji akiwa amejipumzisha kisha akaondoka na ng'ombe hao. Baada ya polisi kupata taarifa za msako mkali ulianza na ng'ombe 29 kati ya 32 zilizoibiwa zilikamatwa Tabora, amesema Ibrahim. Akaongeza, walikamatwa wakiwa wanasafirishwa kwa kutumia gari aina ya Scania likiendeshwa na mkazi wa Dar es Salaam na watuhumiwa watatu walikamatwa. Amesema baada ya watuhumiwa hao kukamatwa Tabora walirudishwa mkoani Katavi wakisubiri taratibu nyingine za kupelekwa mahakamani. Tanga, watu watano wamefariki dunia kwa kupigwa risasi na kukatwa mapanga huku wengine watatu wakijeruhiwa kufuatia mapigano ya wakulima na wafugaji yaliyotokea wilayani Kilindi mkoani Tanga katika kijiji cha Kibirashi na Elerai. Akieleza chanzo cha mapigano hayo, mashuhuda wa tukio hilo wamesema ni mgogoro wa ardhi uliopo kati ya wakulima na wafugaji wa vijiji hivyo ambavyo vuguvugu zake zilianzia muda mrefu bila kupata ufumbuzi wa kudumu, ambapo leo Januari 30 ndiyo ikatoa tukio la mapigano kati ya pande zote hizo mbili. Mkulima Richard Masaki amesema waliona vijana wa Kimasai wakiingia katika eneo la ardhi hiyo na kuanza kuwashambulia kwa kuwapiga, baadaye wakaanza mapigano ya mapanga na risasi hadi kutokea vifo. Aidha, mfugaji David Kimaki amesema amempoteza mjukuu wake Betina ambaye ameuawa kwa kukatwa na panga katika shambulio hilo. Na nukuu, tulivyopita mbele kidogo tukashambuliwa kwa risasi, nikajua ni wale watu, nikachukua hatua nikampigia OCD kumpa taarifa kwamba huku kuna mauaji mengine, kaongozana na kuona miili mingine zaidi iliyouawa, amesema Kimaki. Mkuu wa wilaya Halidi Abeli Busalama akiwa eneo la tukio licha ya kuongeza zoezi la kukusanya miili ya marehemu hao, amesema watu watano wamefariki dunia na watatu kujeruhiwa kutokana na tukio hilo. Aidha, amezitaka pande zote mbili kusitisha mapigano na kusalimisha silaha zao ili utatuzi wa mgogoro huo ufanyike kwa njia ya amani, kwani njia wanayotumia hawawezi kupata utatuzi. Wito ninaotoa kwa pande zote mbili zinazopigana hapa ni kuacha mapigano haya haraka, kwani mapigano haya hayawezi kusaidia kutatua ufumbuzi na waweke silaha zao chini, amesema DC Busalama. Mario Elias Mgimba, Njombe TV.